Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tumeshuhudia robo fainali ya pili ya kombe la Klabu Bingwa Afrika, ni kati ya Simba Sports Club kutokea Tanzania lakini pia na klabu ya Kaizer Chiefs kutokea South Africa. Na Simba leo wamepata matokeo ya magoli 3-0, lakini kwa aggregate ya 4-3, ambapo Kaizer Chiefs wana aggregate ya 4 na Simba ikiwa ni 3. Ni kitu ambacho kinafanya Simba iwe ndo ya mwisho, yani ndo imekuwa safari yao ya mwisho kuweza kusogea mbele, lakini Kaizer Chiefs wao wanasogea mbele kuelekea hatua ya nusu fainali. Simba kama wangepata magoli zaidi ya 4 basi wangesogea mbele, ila kwa sababu wamepata magoli 3 na tukiangalia mchezo uliopita wakati wakiwa katika uwanja wa Soccer City South Africa FNB, Simba walikubali kichapo cha magoli 4 na ndio maana Simba safari yao imeishia hapo robo finali. Lakini kuna baadhi ya viongozi wa Yanga Sports Club ambao wameipongeza Simba kwa kile kitu ambacho imekifanya pale ambapo imefikia, lakini pia kupambana zaidi kupata magoli 3-0 dhidi ya Kaizer Chiefs ambayo ni timu kubwa tukilinganisha timu ambazo zina ukubwa au quality ya wachezaji, lakini pia na thamani ya wachezaji wa Simba na Kaizer Chiefs, basi utaona kwa kiwango kikubwa Simba wamejitahidi kupata magoli 3-0. Lakini pia ukiangalia Simba wamecheza kwa kiwango kikubwa, wamekosa nafasi nyingi za wazi na wametengeneza nafasi nyingi. Lakini tukiachana na yale malalamiko kwamba Simba wamenyimwa penalty ya wazi, lakini Simba WAMEPAMBANA, ila haikuwa bahati yao kuweza kusonga mbele. Dismas Ten ambaye ni miongoni mwa viongozi wa Yanga, yeye ameamua wapongeze Simba tukiachana na utani wao wa jadi Simba na Yanga, lakini yeye ameamua awapongeze Simba kwa upambanaji wao ambao wameonyesha siku ya leo katika robo fainali ya pili ya kombe la Klabu Bingwa Afrika. Nitaomba nikusomee ujumbe wake moja kwa moja na kisha tuelekee jumbe mbalimbali ambazo zimeandikwa na watu mbalimbali wakizungumzia matokeo ambayo wameyapata leo Simba dhidi ya Kaizer Chiefs ya South Africa. Sijali kuhusu matokeo, kitu muhimu ni namna ulivyopambana. Hongera mtani kwenye hili kimataifa, ni wazi umekomaa. Ya anasema kwamba hajali matokeo gani Simba wameyapata, ila jambo la muhimu ni jinsi gani ameona WAMEPAMBANA. Hongera mtani kwenye hili la kimataifa, ni wazi umekomaa. Kwamba Simba kwenye masuala ya kimataifa kwa sasa wamekomaa zaidi. Lakini akuishia hapo, anaendelea tena kwa kusema hivi: turejee kwenye ligi, tujiandae na mashindano hayo ya kimataifa mwakani. Kwa pamoja tuunganishe nguvu, tuvuke pale ulipofikia. Tanzania #football. Ya anasema kwamba warudi kwenye ligi Simba wamalizie michezo na Yanga, timu zote zimalizie michezo ya ligi ya Vodacom Tanzania, kisha msimu ujao wajipange kwa sasa, msimu ujao waungane kwa pamoja, yani Simba na Yanga, lakini pia na vilabu vingine ambavyo vitaenda kushiriki kimataifa waweze kufika mbele zaidi, wakiendelea kuliwakilisha taifa la Tanzania. At Double Ten TV, at Double Ten FM, at Double Ten Limited. Huyo ni Dismas 10. Kama kawaida yake huwa anapendaga sana kuwatania Simba, lakini kwa swala hili, lakini pia na matokeo haya ambayo Simba Sports Club wameyapata dhidi ya Kaizer Chiefs, amewapongeza, anasema WAMEPAMBANA. Lakini jambo kubwa ambalo amelizungumzia ni kwamba kimataifa ni wazi Simba wamekomaa, yani wamepata experience kubwa, na nadhani na matokeo ambayo wameyapata leo ni experience kubwa ambayo wameipata kupitia group stage, lakini pia na zile hatua za kuwania group stage. Mambo makubwa ambayo wameyafanya yanaashiria wanazidi kukomaa. Kwa msimu ujao tutegemee kuona Simba ikifanya makubwa zaidi, huku pia wakiwa na Yanga na vilabu vingine ambavyo vitashiriki kimataifa msimu ujao. Lakini pia tukiangalia na wadau wengine ambao wamezungumzia matokeo haya ya Simba, huyu anaitwa Privadinho, ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea Clouds Media, naye amezungumzia dakika 90 za leo ni Simba na Kaizer Chiefs. Anasema hivi: Simba wamenyimwa penalty halali kabisa, yule jamaa alitanua mkono akaunawa mpira. Ya anasema kwamba Simba wamenyimwa penalty ya wazi kabisa, yule jamaa alitanua mkono na akaunawa mpira, so ilistahili kuwa penalty. Lakini pia msanii wa Bongo Flava au nguli wa Bongo Flava Diamond Platnumz Simba naye ameamua asikae kimya, akazungumzia matokeo ya Simba. Anasema hivi: kwa kazi mlioifanya leo Penalty ya wazi tuliyonyimwa na magoli lukuki ambao tuliweza kuwakosa Kaizer Chiefs. Ni dhahiri kabisa kuwa ni Mwenyezi Mungu tu alipanga Kaizer Chiefs waende nusu final. Lakini wanangu, mmepambana, mmefanya kazi kubwa na mmedhihirisha kuwa Simba Sports Club ni timu bora. Huo ndio ujumbe wa msanii wa Bongo Flava au msanii wa kizazi kipya Diamond Platnumz akiwapongeza wachezaji wa Simba na benchi la ufundi kwa juhudi kubwa ambazo wamezionyesha, japokuwa hawajafanikiwa kuweza kusonga mbele hatua ya nusu fainali katika kombe la Klabu Bingwa Afrika. Kupia na msanii mwingine huyu ni Professor J. Professor J, msanii mkongwe lakini pia mwanasiasa, naye ameaposti matokeo hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram na chini ameandika ujumbe kwa kusema hivi: asante sana wanaume. Anaweka emoji za kuwapa nguvu lakini pia na kuwapongeza. Mmepigania uwanja kwa machozi, jasho na damu, leo watalala na viatu. Kwamba mmepigana uwanjani kwa machozi, jasho na damu, leo watalala na viatu. Mmetuheshimisha sana na hatujatoka kifala. We are the real champion at Simba Sports Club Tanzania. Anaweka emoji tatu za kopa, hashtag utaniambia nini, link on bio. Ya, ndo kitu kama hicho anamalizia akizungumzia wimbo wake wa utaniambia nini. Lakini amewapongeza wachezaji wa Simba kwa kile walichokifanya na upambanaji wao, japo hawakuweza kufuzu kuelekea hatua ambayo inafuatia. Lakini Privadinho hakuishia hapo, anaweka tena comment nyingine au post nyingine akiwapongeza mashabiki lakini pia na wachezaji wa Simba kwa kile ambacho kimefanyika ndani ya dakika 90 za leo ni Simba na Kaizer Chiefs. Anasema hivi: nina imani 90% ya mashabiki wa Simba wameridhika na ubora walioonyesha Simba. Hakika wameacha alama mioyoni mwa mashabiki. Kuna wakati mpira unakupa unachostahili. Mimi siwadai chochote Simba, well done boy. Lakini tukiangalia na wachambuzi baadhi ambao wanazungumzia matokeo ambayo Simba Sports Club imeyapata leo dhidi ya Kaizer Chiefs, huyu anaitwa Ali Kamwe, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea Azam Media. Yeye katika mambo 10 nitaomba nikusomee jambo la 8 na la 9 na 10 na NB. Yani katika ule uchambuzi wa mambo 10 ambayo yameonekana uwanjani, nitaomba nikusomee vipengele vitatu na NB uone amefanyaje uchambuzi kuhusiana na mchezo wa leo Simba na Kaizer Chiefs. Jambo la 8, Chama, what a player. Hakuwa na mambo mengi leo, aliutembeza mpira kwenye njia yake ya kasi sana, finishing yake ilikuwa superb sana. Namba 9, John Raphael Bocco kaweka kamba mbili muhimu, lakini naamini kwenye moyo wake aliziota zaidi nafasi alizozikosa kuliko alizofunga. Namba 10 na mwisho, Asante Shabalala alikuwa superb sana kwenye kuipandisha timu na kudumbukia vyema katikati muda ambao viungo wake walivamia zone ya Kaizer. NB kwa pila lile yule dereva aandaliwe mapema. Hayo ndo mambo ambayo yamejiri mara baada ya matokeo ya Simba Sports Club dhidi ya Kaizer Chiefs na Simba wakiondolewa katika mashindano hayo hatua ya robo finali, na Kaizer Chiefs wanasonga mbele kuelekea nusu finali. Hata hiki walichokifanya Simba na hapa walipofikia, hakika wanastahili pongezi. Wachezaji wamepambana, wamekosa nafasi nyingi za wazi ambazo kama wangezitumia vizuri, basi leo tungekuwa tunazungumza kingine au tungekuwa tunaifikiria nusu finali. Lakini Simba Sports Club ni kwamba wamekosa, wamenyimwa penalty ya kuna baadhi ya watu wanasema ile penalty ambayo mchezaji wa Kaizer Chiefs ameshika katika zone ya 18 ilistahili kuwa penalty, japo mwamuzi ameamua kupeta, lakini alitanua mkono, so ilibidi kuwa penalty. Unayazungumziaje matokeo haya ya Simba ambayo wamepata ushindi katika dakika 90 lakini hawajapata ushindi ambao unawawezesha kufika hatua za mbele, na hapa walipofikia wachache naona wameweza kuwapongeza. Wewe una yapi ambayo unaweza kuzungumzia kuhusu mchezo huo, lakini pia na dakika 90 za leo? Share kwenye upande wa comment in comment section. See you next.